Wetu siku ya leo, Mheshimiwa Collins, Mheshimiwa mwenzangu Boni Shanga na wakazi wa Banja na basese ya mulira lia Yesu, mulembe. Mulembe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina najulikana kama Michael Okoba kutoka Bunyore, Luanda, huko mahali kuna ile kitu. Unajua hiyo? Si Wanyore wako hapo, Wanyore wako hapo wamama, si ndio? Wanyore wako hapa. Hii inamaanisha pia sisi tumeingia ndani yenu. Sasa mimi nataka niwaeleze kitu kwa haraka. Niko na pesa hapa, nani atakujia? Nani atakujia? Niko na pesa hapa, nani atakujia? Nani? Haya. Hii ni 500, chukua. Unajua mbona nimesema hivyo? Huyu ni kijana ambaye anatafuta kiti. Na nyinyi, vile nimewauliza kuwa ni nani anataka pesa, nyinyi mmeinua mkono na kuna yule amekuja kuchukua. Huyu amejituma, anatafuta. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa ameamua hataki aletewe, wacha aende afanye nini? Atafute. Wakazi wa Banja, wakati wabunge walikuja hapa, wakakuja na ndege, nani ndiye alikuwa ameleta hao wabunge hapa? Ni nani? Wakati president wa Kenya alikuja Luanda, akakuja Vihiga, nani ndiye alikuwa ameleta? Nyinyi wakazi wa Banja, mkiacha huyu kijana, shida yenu. Mimi nataka niwaambie tu ukweli. Mkiacha huyu kijana, shida yenu. Sisi tulikuwa Luanda. Wakati venye president alikuwa anaongea na wakazi wa Luanda, mimi MCA hata president hanijui, lakini aliita Kolo na jina. Na akamwambia, "Panga hawa watu, panga hawa wabunge, niambie ni watu wangapi, na tutajua vile tutakaa na nyinyi." Wakati sisi MCAs tulitaka kwenda kuona president, nani ndiye alileta? Alitupeleka. Alitupeleka, akatupeleka Eldoret na tukaenda State Lodge. Sasa mimi nataka niwaeleze kitu. Unajua, wakati mmekaa na mbunge hapa, na hatujakataa, kijana ni ule wa kujituma. Tumekuwa na mbunge wetu, ameweka, ameenda vipindi ngapi? Vitatu. Basi, wakati unanyonyesha mtoto huku, si unampatia huku? Ukimrudisha huku, si inamaanisha ataanza kuharibu hao watoto wengine? Huyu ndugu yetu ameenda vipindi viwili na anataka tu, anawaomba. Na mara hii amekuja kwenyu mbele yenu akinyenyekea, mumweze singizi. Na unajua ubunge sio kama sisi MCAs. Sisi MCAs, nataka niwaambie ukweli, wacha ule MCA atachukua wakati wenyewe atatoka, mtaona. Ile kitu mimi nimekuja hapa kutoka Bunyore, nimekuja hapa kwa sababu tumeona taa ndani yake. Sisi tuko nyuma yake kwa sababu anatuwezesha kufika mahali sisi hatungefika. Abasierenya barebe mwana. Omusiani uno anyala nomba sanyala tawe? Mimi nimeachia hapo, Mwenyezi Mungu